Mabwana na mabibi, marafiki, ndugu yetu, amjambo nyinyi nyote. Nadhani kwamba nyote mko wazima, mnaamka na baraka za Mungu. Ndabakiriye kuri channel yacu, tugiye kwigana isomo ry'Igiswahili. Sasa hivi tunaenda kujifunza Kiswahili. Kama mlivyoona kwenye skrini yetu, tuna somo la kwanza, salamu za Kiswahili. Nkuko mwabibonye dufite isomo rya mbere, indamukanyo zikoresha mu Kiswahili. Lakini acha tuanze na maneno ya siku. Ariko reka dutangire n'amagambo y'umunsi. Neno la kwanza ni kutekenya, kitenzi, lakini si neno, ni kitenzi. Kitenzi ni kutekenya. Kutekenya kwa lugha ya Kiingereza tunasema to tickle. Kwa Kinyarwanda guchirigita. Kitenzi ingine kupigania. Kupigania kwa Kinyarwanda guharanira. To fight for in English. Kupigania, unaweza kumwambia unapigania nini? Je, unapigania nini? Ukimwona aliko kufanya vitu vingi sana ukamuuliza, je, mbona unafanya hivyo vyote? Unapigania nini? Uraharanira iki? Kitenzi ingine kusengenya, to gossip. To gossip. Kwa lugha ya Kinyarwanda kuzimura. Mnajua watu wanayependa kusengenya. Kugombana, to quarrel. To quarrel, gutongana, msigombane. Sasa hivi acha tuanze na salamu. Tuna salamu, tunajibu, lakini nawakumbusha kwamba ikiwa haukujiandikisha kwa channel yetu ya YouTube Umukiza TV 02, huu ni wakati mzuri wa kujiandikisha. Ndabibutsa niba utariyandikishije, niba utarakanze subscribe, iki ni cyo gihe cyiza cyo kwiyandikisha kuri YouTube channel yacu kugira ngo ukurikirane amasomo yose. Amasomo y'Igiswahili, buri munsi haba hari isomo ry'Igiswahili cyangwa iry'Igifaransa. Nta munsi n'umwe dusimbuka hatari isomo. Nawakumbusha kwamba tuna masomo Kiswahili na Kifaransa. Leo tunajifunza Kiswahili, kesho tutajifunza Kifaransa. Sasa hivi mnaona tuna salamu na jibu. Salamu ya kwanza, hujambo? Si jambo. Hujambo? Si jambo. Hamjambo? Hatujambo. Hamjambo? Hatujambo. Hajambo? Hajambo. Hajambo? Hajambo. Lakini kwa salamu hii hajambo, hapa unaweza kuanza na jina la mtu. Kwa mfano, Erike hajambo, mama hajambo, baba hajambo, mjomba hajambo, hawajambo kwa wingi, hawajambo, hawajambo. Habari gani? Habari gani? Njema, nzuri. Habari gani? Lakini hapa kwa habari gani inatumika kwa watu wa umri sawa. Inatumika kwa watu wa umri sawa. Tena tuna shikamoo, shikamoo, marahaba, marahaba, shikamoo, marahaba. Shikamoo na kukumbusha kwamba salamu hii shikamoo, ukikutana na mtu mzee kuliko nawe utatumia shikamoo. Shikamoo mama, shikamoo mwalimu, shikamoo mjomba, shikamoo. Hii inayo tofauti na salamu habari. Habari gani? Habari gani? Mtu mkubwa kuliko nawe au mtu mzee kuliko nawe anayeweza kukwambia habari gani, lakini wewe huwezi kumwambia habari gani.
Kwa sababu mtu huo ni mzee kuliko nawe, ndio maana unayepaswa kutumia shikamoo, shikamoo, marahaba, marahaba. Tuna ingine mambo, mambo vipi? Sasa ni aje? Vipi? Jibu poa, fresh, fiti. Kwa heri, kwa heri. Mtu akakwambia kwa heri, wafanya biashara tunaelewana. Mteja akakwambia kwa heri, utamwambia kwa herini, kwa herini. Mteja ni umukiriya, mteja umukiriya. Umukiriya nakubwira kwa heri, utajibu kwa herini. Asante sana, asante kwa kazi, asante kwa kazi. Utamwambia asanteni, asanteni. Asante sana na washukuru sana nyote kwa somo ya leo. Somo ya leo inamalizikia hapa, lakini nawakumbusha kwamba ikiwa haukujiandikisha kwa chaneli yetu ya YouTube Umukiza TV 02, huu ni wakati mzuri wa kujiandikisha. Kujiandikisha, kupenda, kutoa maoni. Ukiwa na maoni ni lazima utoe maoni. Na wakumbusha na wahimiza kutoa maoni. Kugawa, ugawe somo hili kwa ndugu zako, kwa rafiki yako, ugawe somo hili kwa watu wote nao wanayetaka kujua Kiswahili, wanayetaka kuwa na uwezo wa kutamka Kiswahili. Asante sana na wakumbusha kwamba kesho tutakuwa na somo la Kifaransa, muwe tayari. Asante sana, Mungu awabariki.